Safari ya miaka 4 katika shule ya upili kwa zaidi ya watahiniwa 600,000 imekaribia tamati, barabara zote zikielekezwa hapa, ila hatua kuu ya safari hiyo inatarajiwa kung'oa nanga rasmi Jumatatu ijayo. Lakini kwanza, watahiniwa wa mtihani wa kidato cha 4 wa KCSE walihusika kwenye matayarisho yake katika shule ya upili ya Aldina Visram mjini Mombasa. Watahiniwa walisalia kuelezwa na kuonyeshwa watakachopitia. Kwa wengine, aidha, huu ulikuwa ni wakati wa kuwaza japo kwa kiduchu kuwasiliana na Maulana aweze kukubali dua zao. Wengine hao wakisalia kudurusu vitabu na kujikumbusha walichofunzwa.
Tumejitayarisha vilivyo kwa ushirikiano na walimu na wanafunzi wenzetu pia. Na sasa tunalobakia tumemwachia Mungu. Dua kwa wingi na natumai majibu yatakuja vizuri tunavyotarajia.
Tunasema alhamdulillah, tunasubiria Jumatatu insha Allah tuweze kuangalia mtihani wetu itakapokuwa.
Kuna ile panic kama wasipanic kwa sababu ya mtihani, ama tuingie katika mtihani kama mtihani ya kawaida na ili tuwe na ile courage.
Wamemaliza silabasi mapema, wamefanya wakati wa pata wakati wa kurudia, wamefanya revision ya kutosha. Iliyobaki ni wao tu wawe na courage, wawe na confidence, waweze kufanya mtihani.
Mwaka huu watahiniwa 699,745 wamesajiliwa kufanya mtihani wao, idadi ambayo haijashuhudiwa katika siku za hivi majuzi. Katika maeneo mbalimbali nchini kama vile kaunti ya Uasin Gishu, watahiniwa walihusika pia katika matayarisho ya mtihani wa KCSE, huku walimu wakisalia wenye matumaini.
Our expectation is that they are going to give us good results.
We have prepared our students very well. They are always well behaved and we expect the best from them.
We are hoping for very good results come next year.
I feel very good now that the school has taught us a lot and we expect to perform better.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewahakikishia watahiniwa kwamba kila kitu kishwari, huku akiwaonya walio na njama ya kuiba mtihani.
Those who have decided to test will bear the full force, as I have said.
Tayari kaunti ya Homa Bay, Migori na maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi yamesemekana kuwa maeneo ambapo visa vya wizi wa mtihani vimeripotiwa. Shukri Wachu, K24, Wikendi.